Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kiev inaendelea na majaribio yake ya kuhamisha vikosi vya akiba hadi Artemovsk huko Bakhmut, lakini wengi wao huondolewa kabla hata hawajafika mjini, anasema Yan Gagin, mshauri wa kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin. Anasema majeshi yetu huko Artemovsk yameongeza shinikizo kwenye maeneo yanayounganisha Artemovsk na Chasiv Yar, ambayo aina yoyote ya kujifungua tayari ni ngumu. Wakati huo huo, Kiev bado inajaribu kuhamisha hifadhi kwenye mojawapo ya maeneo hatari zaidi. Magari na wafanyakazi ni wagumu kuondolewa katika njia yao ya kuelekea jijini, alisema. Gagin alisisitiza kwamba wapiganaji wa Wagner PMC wanaendelea kupigana vikali kwenye viunga vya magharibi mwa jiji, ambapo Kiev imejilimbikizia kundi la wanajeshi elfu kadhaa. Artemovsk ipo katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya DPR. Ilitumika kuwa nodi muhimu ya vifaa kwa ajili ya kusambaza kikundi cha vita cha Kiukraine huko Donbas. Mapigano makali yanaendelea kwa jiji hilo. Siku ya Jumanne, mwanzilishi wa Wagner PMC Yevgeny Prigozhin alitangaza kwamba zaidi ya 80% ya jiji pamoja na vituo vyote vya utawala viko chini ya udhibiti wa vikosi vya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumatano kwamba timu za mashambulio za kampuni ya kibinafsi ya kijeshi ya Wagner ziliteka sehemu tatu za mijini huko Artemovsk katika eneo la Donetsk wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Anasema katika mwelekeo wa Donetsk, timu za mashambulizi za Wagner ziliteka robo tatu za mijini katika eneo la Artemovsk. Vikosi vya jeshi la anga vilizuia vikosi vya adui kwenye ubavu wa timu za mashambulio, msemaji huyu alisema. Ndege za kiutendaji na ujanja, askari wa makombora na mizinga ya kundi la vita la Urusi kusini ziligonga hifadhi za adui ambazo zilijaribu kupita Artemovsk kutoka kwa makazi ya Chasiv Yar na Bogdanovka, na pia vitengo vya brigade ya 28 ya jeshi la Ukraine karibu na makazi ya Konstantinovka huko Jamhuri ya Watu Donetsk. Vikosi vya Urusi pia vimeangamiza zaidi ya wanajeshi 30 wa Ukraine kwenye eneo la Kupiansk. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Persho Travenovoe, Berestovoe katika mkoa wa Kharkov na Selmakovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Kwa kuongezea, katika maeneo ya makazi ya Sinikovka na Kislovka katika mkoa wa Kharkov, vikundi vitatu vya uasi na upelelezi vya Kiukraine vilitengwa, Konashenkov aliripoti. Vikosi vya Urusi pia vimewaondoa zaidi ya wanajeshi 80 wa Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman katika siku iliyopita. Hiyo ilikuwa ni katika maeneo karibu na makazi ya Chernopopovka, Nevoskoye, Chervonaya, Dibrova katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Grigorovka na Ten katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vilevile vikosi vya Urusi vimewaangamiza zaidi ya wanajeshi 245 wa Ukraine mapema kwenye eneo la Donetsk siku iliyopita. Katika saa 24 zilizopita, ndege za kivita za Urusi ziliruka masafa 8 katika eneo hilo, huku wanajeshi wa makombora na mizinga wakitimiza malengo 52 ya kurusha risasi, alisema kamanda huyo. Vilevile vikosi vya Urusi viliangamiza takriban wanajeshi 180 wa Ukraine kwenye maeneo ya kusini ya Donetsk na Zaporizhzhia. Hii ilikuwa ni karibu na makazi ya Ugledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Guliaipol na Orekhov katika mkoa wa Zaporizhzhia. Ya makazi ya Pavlovka na Novosiolka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vikosi vya Urusi vilibadilisha vikundi viwili vya adui na upelelezi. Vilevile vikosi vya Urusi vimewajeruhi takriban wanajeshi 50 wa Ukraine na ghala la vifaa vya jeshi la Ukraine katika eneo la Kherson. Kwa kuongezea, katika eneo la makazi ya Otradokamenka katika mkoa wa Kherson, ghala la vifaa vya kijeshi la jeshi la 121 la jeshi la Kiukraine la ulinzi wa eneo lilifutwa, jenerali huyo aliongeza. Vilevile ndege ya kivita ya Urusi ilishambulia kundi la Su-24 katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Ilikuwa ni karibu na makazi ya Krasny Liman katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vikosi vya Urusi pia vimeshambulia vitengo 94 vya silaha za Ukraine kwenye maeneo ya kufyatulia risasi katika siku iliyopita. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, itakuwa ajabu kwa kanisa la Kiorthodox la Urusi kupendekeza kusitishwa kwa Pasaka katika eneo la operesheni maalum ya kijeshi kwa kuwa nafasi ya Kiev kupokea hii ni karibu na hakuna. Vakhtang Kipshidze, naibu mwenyekiti wa umma wa kanisa la Orthodox la Urusi, idara ya mahusiano, amesema Jumatano. Anasema licha ya pendekezo la utakatifu wake mzalendo kutangaza kusitishwa kwa Christmas na ukweli kwamba pendekezo hili liliungwa mkono kikamilifu na mamlaka ya Urusi, hakuna ridhaa au nia ya kuunga mkono mpango huo iliyoonyeshwa na upande wa Ukraine.
Kwa hivyo itakuwa ya kushangaza sasa kutoa pendekezo kama hilo, ikizingatiwa kwamba nafasi za kupata maoni chanya kutoka upande mwingine ni karibu na hakuna. Usuluhishi unahitaji kwamba pande zote mbili zikubaliane, haiwezi kuwa ya upande mmoja, alisisitiza. Wiki iliyopita Leonid Sevastianov, rais wa Umoja wa Waumini Wazee wa Dunia wa Urusi, alisema akinukuu mazungumzo ya kibinafsi na Papa Francis kwamba Papa alipendekeza kusitishwa kwa mapigano kwa wiki mbili katika eneo la mapigano huko Ukraine na mkoa mpya wa Urusi kuanzia Aprili 9 kwa sherehe za Pasaka za Wakatoliki na Orthodox ya Urusi. Baadaye katibu wa vyombo vya habari wa Putin alikataa kutoa maoni yake juu ya ripoti hizi kwa sababu hakukuwa na taarifa za moja kwa moja kutoka Vatican. Kwingineko, ndege za kivita za Urusi zimegonga kituo cha amri na ngome ya vikosi viwili vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Avdiivka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na kusababisha uharibifu wa wafanyakazi wa adui. Msemaji wa kundi la vita kusini Ivan Bigma ameripoti Jumatano. Anasema katika mwelekeo wa Avdiivka, ndege za wilaya ya kijeshi ya kusini zilipiga mgomo dhidi ya amri na kituo cha uchunguzi cha kikosi kutoka kikosi cha 53 cha jeshi la Ukraine na pia dhidi ya ngome ya kikosi kutoka kwa brigade 110 ya mechanized na adui akiteseka. Katika eneo la Lysychansk, kitengo cha silaha kutoka kwenye kikosi cha pili cha jeshi la vita kilifuta ghala la risasi la adui karibu na makazi ya Verkhne Kamenskoye, msemaji huyo alisema. Kwa kuongezea, katika eneo la Kramatorsk, kitengo cha makombora cha kikundi cha vita cha kusini kilipiga maeneo mawili ya kupelekwa kwa muda ya kikosi cha 56 cha jeshi la Ukraine, tofauti la askari wa miguu, aliongeza. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vilizima mashambulizi ya jeshi la Ukraine katika maeneo matatu ya eneo la mbele la Krasny Liman. Msemaji wa kituo cha mapigano Alexandra Savchuk amesema Jumatano. Anasema katika maeneo ya Nevskoye na Torskoye, adui walifanya majaribio ya kurejesha nafasi zao zilizopotea. Shambulio hilo lilizuiwa na moto wa mizinga na wanajeshi wa Ukraine walipata hasara ya wafanyakazi na vifaa. Katika sehemu ya Chervonaya Dibrova, askari wa adui kutoka kwa askari kutoka kitengo cha 58 wa jeshi la Ukraine wenye magari, kikosi cha brigade na kikosi cha 95 cha mashambulizi ya anga pia kilijaribu kurejesha nafasi zao walizopoteza. Vikosi vya silaha kutoka kituo cha vita vilisababisha uharibifu kwa adui kwa risasi. Hata hivyo, jeshi la Ukraine walipata hasara na kutawanyika katika ukanda wa misitu, msemaji huyo alisema. Kwingineko, kamandi ya jeshi la Ukraine imetuma tena wanajeshi 2000 na vifaa katika eneo la Kupiansk. Luteni Kanali mstaafu Andrei Marochko amesema Jumatano. Anasema upelelezi wa Kirusi umegundua askari wa Ukraine waliokusanyika kwenye eneo la Kupiansk. Anasema katika eneo la makazi ya Kislovka adui anazingatiwa kukusanya vifaa vya kijeshi na wafanyakazi. Imeweka jikoni na hema za wafanyakazi. Kulingana na makadirio ya awali, wafanyakazi wanafika takriban vikundi vitatu vya mbinu. Kikundi cha mbinu cha Batal kina nambari kutoka askari na maafisa 600 hadi 800. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Luteni Jenerali Igor Konashenkov aliripoti Jumanne kwamba jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wafanyakazi 30 kwenye eneo la Kupiansk katika saa 24 zilizopita. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Hapa tunakupa ukweli halisi wa kile kinachoendelea kujiri. Kwingineko, mapigano makali yanaendelea katika sehemu ya magharibi ya Artemovsk inayojulikana kama Bakhmut nchini Ukraine. Kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin amesema Jumanne, akiongeza kuwa mgawanyiko wa vikosi vya kijeshi vya Ukraine hauwezi kurudi nyuma ukizuiliwa na wapinzani. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.